Alishakuja mezani kwangu pale, nina katiba za vyama mbalimbali. Hata siku nilipotoka Chadema, waandishi wa habari walikaa hapa siku mbili kwenye geti yangu toka asubuhi mpaka kesho asubuhi na jioni yake, wakati kina viongozi wa vyama wako hapo wanakuja kunibembeleza na waandishi wako hapo wanafuatilia nini kitatokea, mimi nitaingia chama gani. Lakini nilikuwa na msimamo wangu, niliondoa, nimeamua, naondoka, na nikaondoka. Katika maisha mtu unaamua wewe unataka kuwa nani na kwa namna gani. Sisi specifically nilipitia philosophy, unafundishwa maisha. Philosophy ni maisha. Kama umesoma kina Socrates na kina Plato, inakupa principles za maisha. Sasa nimeshaamua, wewe unakuja kunishawishi kitu gani? Principles za maisha haziumbi. Unachagua kitu fulani kwa sababu unakiamini. Kama huna imani wewe si binadamu.
Kwa sasa hivi unaweza kusimama hata kwenye jukwaa lolote, hata la CCM sasa hivi unaweza kusimama na ukaanza
Pale kabla niliporudi 22 nilikuwa tayari kusimama. Not now. Kabla ya 22 CCM ilikuwa haiui kama inavyoua leo. Niliwahi kusikia kwamba kuna watu wamepotea kabla ya pale. Wakati wa Magufuli ndio. Wakati wa Magufuli yalianza hayo ya kina kupotea kwa watu na kina Ben Saanane, lakini hakuna mtu ambaye moja kwa moja unaweza kusema kwamba kapotezwa na fulani, sio?
kupotea kwa watu,
Isipokuwa Mawazo, kijana wangu Mawazo, huyo aliuawa in a broad daylight, mchana kweupe.
Ni kipindi cha uchaguzi,
Na mema mengi sana ya Samia, kwa sababu nimemjua akiwa waziri, nimefanya kazi naye mimi nikiwa bungeni, yeye waziri. Wakati mwingine alikuwa Zanzibar, wakati mwingine alikuwa waziri hapa. Samia nimefanya kazi naye CCBRT. Mimi ni mwenyekiti wa CCBRT. Ni founder na ni mwenyekiti.
hospitali ya macho.
Ni mwanzilishi na ndio mwenyekiti mpaka leo. Miaka zaidi, miaka nimetimiza 30 Juni. Ndio nilikuwa nafikiria kustaafu sasa miaka 30 unaendesha chombo peke yako miaka 30, wewe ni Mungu. Ndio nafikiria. Lakini kwa miaka 5 akiwa makamu wa rais, Watanzania mlikuwa hamjui. Mama Samia alikuwa anashughulikia na kipindi mara moja au mara mbili kwa wiki, nimesahau, kuelezea juu ya matatizo ya wale kina mama wanaopata fistula. CCBRT ni hospitali kubwa nchini hapa. Sasa hivi ni wengi. Kule mwanzoni kwa miaka ya mwanzo tulikuwa peke yetu kushughulikia wale wa kina mama wa fistula. Sijui kama mnajua fistula, vijana wanaume mara nyingi hawajui.
Sio, tunaifahamu, tushasoma, tulishaisomaga.
Mlishajua. Sawa. Sasa yeye ndiye alikuwa balozi, anatokea kwenye TV mara kwa wiki anahutubia, na mimi ni mwenyekiti. Kwa hiyo tunakutana kila wakati, sio kwamba tufahamiani. Hilo huwezi kusema ni jema. Sasa hivi juzi alipokuja pale hospitali alikuwa anataka, amekuja kuzindua jengo, lakini anataka aende kuwaona wale kina mama wa fistula. Tulikwenda, tuko pamoja, yeye yuko hapo na mimi niko hapo, mwenyekiti. Kwa hiyo hilo unaniambia sio jema. Mbowe alikuwa anajitengenezea profile yake kwamba mwamba, nimekwenda mwenyewe, nimeongoza maandamano, vita kati ya Mbowe na Lissu. Clearly. Kuna sura milioni 1, yani tafsiri milioni na zaidi. Moja kubwa. Moja kubwa. Ulisikia swala la rushwa ya
Oh yes, mambo vipi Mr. Mwani? Niko hapa Makumbeti Villa, sehemu ambayo kuna huduma nzuri zaidi ya mapumziko, lakini pia chakula, vinywaji, swimming, a lot of.
mazingira hayo ambayo mabilioni yanazunguka, kodi zako wewe na mimi yanazunguka huko kwenda kuwahonga wapinzani. Ulitegemea nini? Lazima watu watameguka.
Kwa hiyo wala si swala la wapinzani.
Lakini swala hilo tunaliona kama Tundu Lissu ndio analishikilia sana,
Ndio kwa sababu alipelekewa na Tundu Lissu ni mtu wa mwazi.
lakini sasa tunaona kama chama chake kama kina sizi.
Chama chake kama walipokea, kuna mtu anayepokeaga rushwa akakubali kwamba nimepokea rushwa?
Kipi ambacho kinacho
Kwa hiyo tunachoona kwenye chama ndio hicho, ni thesis and antithesis. Sasa si nyie hamjafanya philosophy, labda nimewapeleka mbali. Huyu mmoja ambaye ana kilo sawa na huyu, lakini yeye ndiye anamiliki mkanda.
yani ama 50 kwa 70.
Kwa hiyo yeye ndiye analinda mkanda wake, sio? Leo mmemleta hapa anataka kuondolewa, lakini yeye analinda. Unafikiri atakuachia huyu? Atafanya kila jitihada akugonge hata kwenye macho, kwenye pua, sehemu ambazo haziruhusiwi. Sio kama unanielewa? Ili wewe tu ushindwe kuendelea, alafu kuwe na muda tena hapo mtarudiana. Ndio mbinu inayotumika kwenye Mbowe.
Sasa kwako wewe inakupa picha gani?
Ndio nasema kama mimi kwangu ni kweli kwamba rushwa hiyo ilitepelekwa. Kwa sababu Lissu hakuificha, alisema walikuja fulani na fulani nyumbani kwangu nikawakatalia. Wampeleke kwenye kamati kuu. Kwenye kamati kuu kuna tamko ilitoka. Kwa nini haikutoka? Chama haipendi kujisafisha. Waliotajwa si kina bosi mwenyewe yuko.
Sasa tutafika
Hiyo moja. Ngoja kwanza hiyo. Sasa hilo la kwanza. Ya pili, wale wote waliopokea ambao mwanzoni tuliambiwa walipokea, sasa wanajaribu
kuna
wameyeyuka, lakini baadaye wameenda kutafuta nafasi. Sasa tunachokiona, na hili nawaambia nyie, tunachokiona Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti, unafikiri Wenje kwenda kugombea nafasi mwenyekiti ilikuwa bahati mbaya? Kwa tayari kuna ndani sasa, huyu ni sasa ni adui kwa sababu amewataja waliopokea rushwa. Na Mbowe ametajwa kabisa kwenda kuhonga mpaka Bishop Shoo. Ile hela ya milioni 150 alipeleka yeye kwa Shaw. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba sasa wanataka kumuondoa kwenye uchaguzi wa chama unaokuja wakati wote hapa karibu. Wanataka kumuondoa Lissu kama makamu mwenyekiti. Wakimuondoa Lissu makamu mwenyekiti, maana yake nini? Maana yake wamekata miguu yote. Saa hizi Lissu ana uwezo wa ku roam around kwa sababu ni makamu mwenyekiti. Kwa hiyo wanamwekea Wenje ili wamuondoe. Sasa Lissu si anajua hiyo. Unafikiri na Lissu naye anakubali? Kwa hiyo kuna msigano na kuna ngumi nyingi
kwa ndani ya chama cha Chadema kuna msigano, nje ya upinzani kuna msigano.
kubwa sana. Yes.
Kwa kote hakuna maadili.
Lakini katika
Tunasema kwamba tunatafuta wapi ni wapi, lakini kumbe
Ni kweli. Huku moja, huyu moja Lissu amekataa na maadili. Huwezi kusema Lissu hana maadili. Lissu amekataa compromise.
kwa hiyo maana yake tunaweza kusema kwamba Mbowe kafatwa, karuhusu kupokea.
Hao wengine wote wamemegewa.
Na ndio maana Lissu akizungumza
Isipokuwa Lissu kafuatwa lakini kakataa. Sasa kwa sababu siamini kama atakuwa kama amepokea kweli, watamuibua kwamba na wewe ulipokea, yule hajatokea. Kwa hiyo Lissu tunaamini alipelekewa lakini kakataa.
kwa hiyo unataka
Kama ambavyo, ngoja nimalizie, kama ambavyo kuna theory na nyie waandishi wa habari mnajua, ila hamsemi. Nyie mnaambiwa mlicollude na Mbowe siku ile ya maandamano ile ambayo polisi walitanda mji mzima. Nyie mnaambiwa mlicollude na Mbowe. Imagine taarifa mliotoa ni kwamba Mbowe nyumba yake imezingirwa usiku kuchwa
ni Lissu na Mbowe
Wote kila mmoja kwa nyumbani kwake. Lissu kwanza, Mbowe amelindwa nyumbani kwake, Lissu amelindwa nyumbani kwake. Huyu Mbowe aliyelindwa nyumbani kwake asubuhi majira ya saa 1:30, saa mbili mbili, saa 3 ametokea yuko Magomeni, niye mnafanya press naye.
saa 3 Magomeni.
Nani aliwajulisha hiyo press?
Kwenda Magomeni, maana yake walikuwa wanajua Mbowe.
Exactly. Kwa hiyo pale kuna syndicate kubwa ilifanyika ya kwenda Mbowe kuitisha press. Na kwa nini imekuwa hivyo? Mbona Lissu alikwenda Lissu, mbona kazuiliwa na polisi ndani wala hata kuachiwa? Na Mbowe ametokaje wakati alikuwa analindwa usiku kucha?
Kwa hiyo pamoja na uandishi, mambo hayo mawili hayana majibu. A big question mark. Lissu ambaye amelindwa mpaka asubuhi, alienda kukamatiwa, maskini wa watu, kaenda kupelekwa lock up. Sio moja kwa moja kutoka nyumbani kwake kaingia lock up. Mke wa Mbowe nayo kwa vyovyote ni mchezo ulichezwa. Mke wa Mbowe hakuja Magomeni. Sio?
Alikuwa na mtoto wake.
Ametokea ofisi, ametokea nyumbani kwake, anakwenda Muhimbili ofisini kwake daktari. Kama hapakuwa na mpango, mnaendaje tu kwenda kumkamata yule mwanamke? Anahusikaje? Pale.
Oh yes, mambo vipi Mr. Mwani? Niko hapa Makumbeti Villa, sehemu ambayo kuna huduma nzuri zaidi ya mapumziko, lakini pia chakula, vinywaji, swimming, a lot of.